Huko mbele. Tuingie namba 6. Amen.
Amina.
Namba 6 ni kipengele ambacho kinasema kuhudhuria. Sasa umeokoka, kinachokufuata, kinachokutaka chengine kufanya ni kuhakikisha kwamba unahudhuria ushirika wa watakatifu, yani kwa maana unahudhuria ibada. Usiwe mtu wa kukosa mafundisho, usiwe mtu wa kukosa maombi, yani chochote kile ambacho kinachohusu Mungu hakikisha kwamba wewe unakiwekea kuwa nafasi ya kwanza. Amina, kwa sababu Biblia pia imetuagiza hivyo kwenye amri za Mungu wakati akimpa Musa, hiyo ilikuwa ni mojawapo. Aliposema fanya siku ya Mungu. Fanya siku ya Mungu sio kwamba alikuwa anatuambia tuishike siku. Alikuwa anamaanisha tu, yani sasa sisi sasa katika Agano la Kale walipewa siku kwa sababu katika Agano la Kale kuna jinsi Mungu alikuwa anashughulika na taifa la Israeli. Na alikuwa anashughulika nao ilikuwa ni katika mwili. Swala la ukombozi lilikuwa limebeba mwili. Kwa hiyo chochote ambacho kwa kinafanyika katika Agano la Kale kilikuwa kinabeba mwili, yani kinabeba ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakapewa siku ya kuweza kuabudu ambayo ndio ilikuwa ni Sabato. Lakini tunapokuja katika Agano Jipya sasa ndio Kristo Yesu yeye amekuwa Bwana wa nani? Wa Sabato. Kwa maana kwamba hatuhesabu sasa siku tena, bali tunahesabu kusudi, kwamba naambiwa nifanye siku ya Bwana. Kuifanya siku ya Bwana ni kila dakika ulionayo ni kwa ajili ya Bwana. Kwamba katika chochote ambacho ninachofanya nahakikisha kabisa kwamba ninamtanguliza Mungu katika hilo, kwamba asitoke ndani yangu. Kuna watu wanamkumbukaga Mungu anapotaka kuja kwenye ibada, ama anapokuwa ameshajipangia labda mimi nitakuwa naingia kwenye maombi saa 4 ya usiku peke yake ndio nitakuwa naomba, basi pale ndio anakumbuka kwa sababu ameshaiwekea muda. Lakini unatakiwa wewe wakati wowote yani yuko hapo, achezi mbali, yuko hapo. Yani hata sijui nizungumze namna gani, lakini anakuwepo hapo. Unamuona, unamsikia, unamwaza hivyo. Anakuwa yuko hapo ndani yako. Ukitafuta upigi kona ya kwanza ya pili kabla hujakutana naye katika mawazo yako. Upigi kona ya kwanza ukaingia ya pili kabla hujakutana naye katika hata kusema kwako na kadhalika na kadhalika. Yaani maneno yako, kinywa chako kiwe kinajaa maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hapo ndio kuna siku Mungu atatupa neema tutakuja kujifunza namna ya kutembea na Mungu. Kwa hiyo hapo ndipo mahali ambapo utajikuta kwamba unatembea na yeye. Kutembea na yeye kwa sababu mko karibu, mnazungumza kila wakati. Sio kwamba unampangia mtu saa fulani ndio utazungumza naye, hapana. Ina maana wakati mwingine unakuwa haupo karibu na yeye. Lakini kila wakati unapokuwa kazini kwako, unapokuwa kwenye shughuli zako, unapokuwa kwenye nini, unaifanya ile siku yako nzima Bwana au amejaa ndani ya hiyo siku. Amen.
Amina.
Na pia katika kuhudhuria ibada kwenye hema pia ni muhimu, kwa sababu kukosa pia kuhudhuria kwenye hema, yani kwa kama hivi sasa tumekuja kanisani kulingana na jinsi ambavyo taratibu mmepanga, kama mmepanga kila siku mnakuja, kama Mungu ni Mungu anaheshimu mapatano. Kama mmepanga sijui ni Jumatano na Juma ngapi, kama mmepanga ni Jumatatu, Jumanne, kulingana na mlivyopanga, ina maana hizo saa na hizo siku ziheshimiwe. Nikisema kuheshimiwa sio kwamba tunaziheshimu kwa maana ndio tunakuziabudu, kwamba unazizingatia. Nafikiri hiyo ndio lugha nzuri. Muda, siku, saa tunaizingatia. Kwamba hakikisha inakaa ndani yako. Labda itokee tu kwamba imelazimika kwamba labda katika maisha yetu nahudhuria kwenye ushirika, kwamba najihudhurisha katika roho, najihudhurisha pia katika nafsi yangu, najihudhurisha pia katika mwili. Ndio maana nikasema kwamba wakati wowote awepo hapo ndani yako, ukimwaza, ukisema, ukifanya nini, ni katika nafsi. Katika roho ina maana ibada isiondoke ndani yako. Ibada sio hii tunaokuja hapa. Tutakuja kujifunza na hiyo pia wakati. Ibada, yani tukizungumza habari ya ibada, ibada inakaa ndani ya mtu. Hatutoki nyumbani kuja hapa kutafuta ibada. Hatuji kutafuta ibada hapa. Unatoka nyumbani na ibada. Yaani ikiwa ndani yako ndio unakuja kwenye hema. Kwa hiyo kila mmoja akitoka nyumbani, kwa sababu ibada unatembea nayo, uko nayo, ukiwa jikoni, hata ukiwa unalala hivi. Sio kwamba nikafunge sana ndio Mungu aseme na mimi. Yani mazingira haya ninayosema na wewe sasa ya rohoni, yani kwamba kwenye roho yangu sasa anakuwa iko, yani nimefungua iko wazi. Kwa hiyo saa yoyote akitaka kusema atasema. Nimefunga na kuomba, sijafunga na kuomba, atasema.
Kwa sababu mimi nimeshamtengenezea mazingira ya kwamba niko available, si ndio? Kwani ukiswitch off ino simu, si mpaka mtu hawezi kusema na wewe mpaka uje uiwashe, si ndio? Hata kama atatuma message, atatuma lakini haitaingia kwa sababu umezima. Lakini ukishawasha tu ndio zitaanza kuingia. Kwa maana hiyo ndio hiyo hali ambayo ninayosema katika roho. Sasa roho yako ndio inakuwa iko connected, na inapokuwa imekuwa connected katika ulimwengu wa roho, ina maana kwamba usi switch off. Roho yako ndio inayobeba yale mawasiliano sasa ya ulimwengu wa roho, kwa sababu Mungu ni roho, na wewe ndio maana akakupa ile pumzi, ambaye kwa pumzi ile ni hichi sasa ninachosema na wewe ndio kilikuwa kinatafutwa, na kwa pumzi hiyo ndiyo ambayo inatengeneza ama inasimamisha ile connection ambayo itanipa mimi ile tunasema tutakwenda kusimama mbele za Bwana kwa ajili ya kutoa hesabu. Hesabu hizo zinatokana na ile connection ambayo iliunganishwa na Mungu wakati wa uumbaji, ile pumzi yake aliyopulizia mpaka mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo sasa katika ulimwengu wa roho pale ndio Mungu alitengeneza ile connection, na hiyo ndio sababu Mungu hakuweza kumlaani mwanadamu, kwa sababu ndani ya mwanadamu kuna uungu ambao Mungu asingeweza kuuharibu, kwa sababu kama angeuharibu angekuwa anaiharibu nafsi yake mwenyewe na angekuwa anajiharibu yeye. Ndio maana unaona kwamba Mungu alilaani ardhi, lakini hakulaani mwanadamu. Yaani Adamu hakulaaniwa, mtu hakulaaniwa, mwanamke aliongezewa uchungu, lakini ardhi ambayo mwanadamu alipewa kuimiliki ndio ililaaniwa, kwa maana ya kwamba kuna sijui nitaieleza vipi hii, lakini neema Mungu itosha. Kuna jinsi ambavyo Mungu alivyosema kwamba ametupatia tumiliki amempa mtu kuitunza na kuilima nchi hivyo. Katika ile sura ya pili, Mwanzo sura ya pili alikuwa anasema haya, na katika ile Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28 hapo akizungumzia hilo kwamba twende tuje akawabarikia, alipoumba akawabarikia, unaona, akasema haya, mwende mkazaane mkaitunze. Sasa kuna uzao ambaye Mungu alikuwa anauzungumzia wakati huo, kwamba ule uzao ambao ulikuwa uzaliwa wakati huo ni uzao ulikuwa unatokana na aina ya jinsi ambavyo Mungu alikuwa amekusudia sisi tuweze kuishi hapa duniani. Lakini kwa sababu anguko lilipokuja kutokea, ikawa sasa hatuwezi kuishi kwa aina hiyo, kwa sababu tayari ardhi imelaaniwa. Kwa hiyo Mungu aliilaani ardhi ili isitoe matunda kwenye ardhi hii, kwenye dunia hii, yasitoke tena yale matunda ambayo yeye alikuwa amekusudia yatoke katika ulimwengu wa uumbaji wake. Kwa hiyo ndo akawa ameyasimamisha. Kwa hiyo sasa katika kuzaliwa ama kuzaana kule na kuongezeka ni kwa ajili ya kuishi hapa duniani tu, alafu tufe, lakini sio katika ule umilele ambao ndio ulikuwa kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu Mungu alikuwa ametengeneza hayo mazingira kwa mwanadamu ama kwa mtu, kwangu mimi ama kwetu sisi, alikuwa ametutengenezea mazingira ya sisi kuwa na yeye, yaani kusiwepo na kizuizi kati ya mtu na yeye. Lakini kizuizi ndio kilikuja kwa sababu ya dhambi. Sasa sisi tuliookoka tumerudi sasa kwenye ile nafasi ambayo tulikuwa tumeipoteza mwanzo, kwa sababu hiyo ndio sababu ama ndio kusudi la wokovu, kwamba tunarudishwa kwenye ile kusudi la uumbaji, kwamba yale matazamio na yule mpango wa Mungu wa kumuumba mwanadamu, mtu yeyote anayeokoka anarudishwa hapo, lakini hautarithi dunia hii ambayo tayari ilishaharibiwa. Kwa sababu hapa hapazaliwi tena chochote cha umilele. Ndio maana sasa huku Mungu nisaidie nisiingie huko, maana nitaenda mbali, kwamba sasa hivi sasa mimi ambaye Bwana amenipa pumzi yake niweze kuishi katika dunia hii, kwa kupitia pumzi yake hiyo sasa ndiyo ambayo inanipa mimi sasa kuwa na ule ukaribu na yeye, kwa sababu hiyo ndio inaniconnect mimi na yeye. Ndio maana ya kuwa na ibada, kwamba inatengeneza ushirika wa kibinafsi kati ya mimi na Mungu. Na niseme hili, kama utakuwa uko hapa kanisani ama mahali kwengine kokote, alafu wewe binafsi hauna ushirika wa kibinafsi wewe na Mungu, unakuja tu kanisani kwa sababu uko hapa, kwa hiyo basi unafikiri umeokoka. Maana hiyo ndio style siku hizi watu wengi wanayo. Watu wanaenda kanisani wamejaa sana kule tele, lakini na wanasema Bwana asifiwe, lakini kuna shida.
Ina maana kwamba lazima utafute kutoka kwake kupata ule muunganiko. Ina maana ile pumzi ya Mungu iliyoharibiwa, yani aliyompa mwanadamu katika mwanzo, wakati ule aliyepuliza kwa mwanadamu, mtu yule hata akawa nafsi hai baada ya kumfinyanga udongo, ikaharibiwa na shetani, ikarudi sasa katika wokovu. Na wewe unasema umeokoka, alafu bado haujaupata ule ushirika wa ukaribu na Bwana Yesu Kristo. Ina maana bado kuna shida na ile pumzi ya Mungu inayotakiwa kutenda kazi ndani yako. Sizungumzie pumzi hii ya kuishi na kupumua hapa. Pumzi hii ambayo tunaipumua hapa ndiyo inayopeleka taarifa zetu ambazo siku hiyo tutakwenda kuzikuta kule. Hiyo ndio jinsi ambayo zinakwendaga, kwamba hakuna mwanadamu anaweza akakimbia mbele za Mungu hata ukafanya nini. Ndio maana Biblia inasema kwamba wakati huo watu watatafuta ardhi ipasuke, lakini haitawezekana kwa sababu hatuwezi kukimbia. Kwa hiyo ili nisiende kutafuta ardhi ipasuke, kwa nini nisitende mema saa hizi? Kwa nini nisitengeneze njia zangu sasa hivi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna mtu uweze kujifanya kwamba ukawa wewe ni mjanja sana, kwamba nafanya tu watu wasinijue, kwa hiyo mimi nafanya kwa siri, ni kwa hasara yangu. Maana kuna siku nitasimama pale mbele na kila mtu ataona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Pumzi ambaye ninayo ndiyo inayonipelekea zile taarifa. Kwa hiyo na mimi pumzi hiyo ambayo inayonipelekea taarifa ndiyo hiyo hiyo ambayo inanihitaji mimi kujenga ule ukaribu na, yani ndio bridge, ndio daraja yangu ya mimi kuwa na ule ukaribu, ushirika wa ukaribu na Bwana Yesu. Kwamba Bwana Yesu alipokuja ndio alikuja sasa kusimama na kuunganisha ile daraja ambayo ilikuwa imekatika. Sasa pumzi yangu sasa ninapopumua, hata inapopeleka taarifa sasa ipeleke taarifa njema, na pumzi nayo ipumua ndani yangu kama jinsi Mungu alivyoiweka, itengeneze nipumue, yani nipumue kwa yeye. Ndio kile ninachosema kwamba kila wakati kona ya kwanza lazima apatikane. Nisipige, yani ninapopiga simu isifanye trrr, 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 mbona apokei jamani? Mbona isifanye hivi. Kwamba ukipiga kona ya kwanza yupo hapo. Sizungumzii kwamba ukipiga kwamba ukiomba tu ajibu. Mimi niko kwenye historia nyingine kabisa. Niko kwenye historia ya kwamba chochote ambacho kuanzia asubuhi, na hilo hata ulijiwekea kwenye kipimo, tangu ulipoamka asubuhi mpaka saa hizi, una sura gani hapa katikati ambayo unayo wewe ya kuweza kusema kwamba nimekuwa na Bwana tangu asubuhi? Je, ulikuwa unawaza nini? Ulikuwa unazungumza nini? Ulikuwa kwenye mazingira ya aina gani? Mimi nimesema na wewe hapa, nilikuwa nimekaa nafanya kazi zangu hivyo, mara shetani akapita na upepo pap, na hapo hapo ukiniuliza chupa ile iliangukaje, alafu na maji na kila kitu yakamwagika pale. Connection ilikuwepo, ndio hayo yakafanyika. Sasa ni kipimo ambacho unajitafutia we mwenyewe, hauhitaji hata kuitwa mbele na mtu. Mimi ndio maana nasemaga mimi maombi yangu yako very simple, kwa sababu ninakupa kazi ukaifanyie kazi we mwenyewe. Watu wamezoea sasa hivi wanataka waitwe mbele waje waombee, waombee, waombee. Mimi maombi, hata ukifanyiwa maombi haya hayatakusaidia kama hautaweza kupokea lile neno na ukalitendea kazi ili badiliko lionekane kwako. So kinachotakiwa ni badiliko liweze kuonekana kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na badiliko linakuja kulisikia neno. Bwana Yesu asifiwe. Na neno huwa linaponya na linafanya kazi ya kubadilisha kwa 75%, nikwambie. Alafu maombi ndio yamebeba 25%. Kwa hiyo kama utashindwa kuliruhusu neno likafanya ile kazi ya asilimia yake 75, ukaliruhusu likafanya 50% tu, ama ukafanya likafanya 25% tu, alafu ukaruhusu maombi yakafanya 25%, umepokea uponyaji 50%. Ndio maana unakuta watu wanaombewa kila siku lakini hawabadiliki, kwa sababu bado ile neno hawajaruhusu ile nguvu ya neno ikafanya kitu kwa ajili ya kuleta badiliko, na hiyo inatokana na maamuzi yangu mwenyewe. Kwa hiyo mimi natakiwa nihakikishe kwamba natengeneza ule ushirika wa kuhudhuria kwenye ibada na ule ushirika wa kuhudhurisha nafsi yangu mbele za Mungu wakati wowote. Yaani nisipige stop, nisiweke kizuizi, kusiwepo na kitu chochote ambacho kitanizuia, kwa maana ya kwamba sina maana kwamba nikakae tu chini mimi kazi yangu basi niko hapo kwenye Biblia kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ukiweza kama umechukua na muda wa kufanya hayo, kwamba umetenga muda wako ni sawa, na kama ni mtu wa kazi, huko huko kazini kwako uliko, huko unatembea, huko unafanya kazi zako, lakini ndani yako katika roho ume switch on. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuko on, hakujazibu, hakujafungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Aha. Kwa hiyo unakuwa unajihudhurisha hapo, na tunaona kabisa kwamba katika Agano la Kale inatutaka pia kusimama katika hilo. Soma Matendo. Ngoja tuanze kusoma hapo kwenye Matendo. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 30, sura ya 2 mstari wa 38 mpaka 42. Katika kutengeneza mazingira hayo ya ushirika kwa njia ya kuhudhuria mafundisho, kwa njia ya kuabudu, kwa njia ya wewe mwenyewe kuachilia, yani kuhudhurisha nafsi yako na roho yako, ikiwa yani unahudhurisha nafsi yako mbele za Bwana, unahakikisha nafsi yako haitoki hapo, na unahakikisha kwamba roho yako iko open, umeswitch on wakati wowote. Na mazingira yako sasa ya mwilini, hata kama niko kazini, lakini nafsi yangu imejihudhurisha mbele za Bwana na roho yangu iko wazi, yani iko on. Sasa ikifika wakati wa kwenda kwenye ibada, ndio pale utagundua kwamba utaona mtu mwili unakuwa hauna nguvu ya kujivuta, kwamba siendi, sijui nasikia uvivu, sijui sijamaliza hiki. Mwili kwa sababu sasa nafsi imejihudhurisha tayari, yani nafsi iko kule, roho yako iko on, mwili utafuata. Ndio utakuta sasa mtu anakuwa ni mtu anayependa kujihudhurisha mbele za Mungu, kwa maana kuja kwenye ibada. Ndio Daudi pale akasema kwamba mimi yeye anafurahi anapokuwa katika nyumba hema ya Bwana, kwamba ndani yako unasikia tu kwamba sasa ibada itafika saa ngapi? Sasa unaanza kujikuta kwamba hata mafundisho yanapofundishwa moyo wako unasikia unapokea, yani unakuwa umefungua chombo kikubwa ili kupokea. Sio ile unakaa tu kwamba saa iishe. Kuna watu wanajihudhurishaga kwenye ibada lakini wanakuwa wamekaa tu hapo, mwili umekaa hapo kwa sababu nafsi yake haijahudhuria mbele za Bwana wala roho yake haiko on. Kwa maana hiyo, kwa sababu roho imeswitch kwa off na nafsi haijajihudhurisha pale, mwili wa huyu mtu utakopo kwenye ibada, lakini atakuwa anakutazama wewe kama ambaye uko hapo, yuko hapo, kumbe hayupo. Anakaa kwenye ibada lakini mawazo yake yako huko, hayapo. Si mnaonaga watu wako hivyo? Na si ajabu hata pia si huko hapa hata saa nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahama, unajikuta haupo mpaka saa nyingine unashangaa ibada imeisha na uelewi iliishaje. Kwa nini? Kwa sababu haukuwepo, hukuwa umejihudhurisha mbele za Bwana. Kwa hiyo hichi ninachosema na wewe ni cha muhimu na ni cha makini, kwa sababu inakutengenezea wewe mazingira. Mimi huwa nashangaaga na mpaka leo nashangaa. Sijaelewa mpaka leo. Inakuwaje mtu anaingia kwenye ibada alafu analala? Mimi hilo sijalielewa. Mimi siwezi lala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ulishaona mtu amewekewa chakula mezani alafu yuko anasinzia huko anakula ameshika tonge, uliona? Na kumbe sisi ni chakula cha rohoni. Si ndio hivyo jamani? Sasa tunalalaje ndani ya ibada? Ulishawahi kulala mezani hata siku moja? Hatujalala. Kwa hiyo hichi ninachosema na wewe sasa kibebe kwa sura hiyo uweze kupata majibu. Yani hiyo ni hali ambayo huwezi kusema kwamba naenda kukemea. Ni hali ambayo natakiwa niyatengeneze mazingira yangu, nafsi yangu nikaihudhurishe mbele za Bwana. Yaani ni kazi natakiwa kuifanya, kuihudhurisha nafsi yangu, kuisarenda kwa Bwana. Kuna mahali nafsi yangu imeshikiliwa. Kwa hiyo kama nafsi yangu imeshikiliwa kwa adui, hawezi kukuacha usije kwenye ibada sana. Si ni huo mwili anakwambia kokota peleka. Akishafika hapo anakuja pepo la usingizi anakaa hapo, anakuja tu kama anakupepea. Uko kanisani anakupepea tu, mara dakika moja unaona tu unaanza kulala. Ulikuwa unatembea mzima na ulikuwa unazungumza mzima na unaongea na watu mzima. Ukishaingia kwenye ibada tayari. Na ni usingizi mzito ambao hata ukiukemea hauishi. Hata ukifanya hivi hauondoki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi hata kama niko barabarani, hata kama nimechoka vipi, hata kama ikiwa vipi. Yani kuna namna ambayo Bwana amenitengeneza. Kwa sababu gani nasema haya? Ni vitu vya kujizoeza. Ni vitu vya kujizoeza. Yaani nitakuwa nina usingizi mahali nimekaa, lakini nikisema hata kama niko Dar es Salaam lazima nifike Kibaha. Hata kama ni usiku na lazima nitakuja. Na usingizi nitaulazimisha usije. Ile ya kusema kwamba barabarani mpaka nasinzia, hapana. Mpaka nikifika nyumbani nikishaoga nasema sasa njoo lala, nalala. Lakini haiwezekani umetoka kuamka asubuhi, umelala Jumamosi, umeamka asubuhi, umekunywa chai, umeoga, umevaa, unakuja kulala. Na Jumatatu saa hizo ulizolala kanisani huwezi lala. Ushaona hiyo tatizo? Jumanne huwezi lala. Jumatano huwezi lala.
Ikifika jioni tu saa ya kuja kanisani unalala. Nafsi haijajihudhurisha mbele za Bwana. Nafsi ikijihudhurisha mbele za Bwana, mwili unalazimika kuwa mbele za Bwana. Lakini kama nafsi haijajihudhurisha mbele za Bwana, huu mwili hata ukaulazimisha vipi, unasema utaulazimisha, utauleta kanisani, lakini utalala. Utalala tu. Sasa umenipeleka sawa. Sawa. Na kiti nipeni nilale, unalala. Lakini hivi ni vitu ambavyo tunahitaji kuvifahamu kwamba hakikisha kwamba roho yako iko on na nafsi imejihudhurisha mbele za Bwana ili mwili uweze kufuata na kutekeleza. Kwamba mwili unaadabishwa sasa kukaa chini ili kuruhusu ile nafsi iweze kuhudumiwa na Roho Mtakatifu kupitia neno, ili nafsi iweze kuhudumiwa na Roho Mtakatifu wakati roho yako inapokea. Kwa sababu kinachopokea sasa ni roho, si iko on. Roho ndio inapokea. Kwani mimi mpaka nasikia ni kitu gani? Si simu. Si ile sauti inaingia huku kwenye simu. Kwa hiyo inapoingia kwenye simu, kwa hiyo sasa mimi naruhusu sasa roho yangu ipokee kile ambacho kinanijia mimi. Kwa hiyo ninapokuwa kwamba ile roho nime switch off, ina maana kwamba haiwezi kupokea taarifa zangu na haiwezi kunifikiria. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo twapaswa kuyafahamu na utabaki ukisema tu kwamba pepo wa usingizi atoke, ni sawa, lakini kwanza kabisa wewe ndio unapaswa ili aondoke, unatengeneza mazingira yako upande huu. Ukishayatengeneza upande huu, huyo pepo hata bila kukemewa ataenda zake. Kwa sababu hakuna pepo anayeweza kuja kusimama mbele za Bwana wakati wewe umejihudhurisha mbele zake. Hakuna anayeweza. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo napaswa mimi nivitendee kazi ili kuua nguvu ya mapepo yasipate nguvu. Ila wanapata nguvu kwa sababu watu wengi wanafikiria kwamba nikisema kwamba shindwa wewe pepo, unafikiri kwamba ndo anashindwa kweli? Hashindwi. Wakati mimi sijaweza kuyatengeneza mazingira yangu ya rohoni ya upande wa pili yakakaa salama ama yakakaa vizuri. Kwa hiyo napaswa, pamoja na kwamba namwambia shindwa pepo, na mimi mazingira yangu sasa namwambia ashindwe na mimi amenishikilia yeye, sasa anashindwa, anashindwa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Aha. Kwa hiyo unahudhurisha nafsi yako mbele za Bwana. Matendo ya sura ya pili mstari wa 38 anasema, Petro akawaambia tubuni, nianzie 37. Walipokusanyika walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa siku ile, wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu. Ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume, na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona hawa watu walihubiriwa Injili, hofu ikawakamata kwa sababu walikuwa na dhambi. Kwa hiyo ile hofu ndio akawaambia nini cha kufanya na nini na nini, na walivyomaliza kutekeleza yale ambayo walikuwa wanatakiwa, waliendelea kudumu kukaa chini katika fundisho la mitume. Walisikiliza neno la kweli, walifuata yale ambayo yalikuwa yanatakiwa kufanywa, na ishara ziliendelea zikionekana zikitenda kazi pale wakati wakiwa katika ushirika ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na sisi tunapashwa kuhakikisha kwamba tunakaa vizuri mbele zake Bwana ili kuruhusu ile nguvu ya utendaji iweze kutenda kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ya utendaji itende kazi ndani yetu tunapokuwa katikati ya ibada kama hivi kwenye kusanyiko, kupitia neno lake kama hivi anasema na sisi. Kwa sababu kama umehudhurisha nafsi yako mbele za Mungu za Bwana, na kama roho yako umeiswitch on, ina maana neno linapotoka litapata nafasi, upenyo ndani yako.
na litakuhudumia kwa namna moja ama nyingine. Haiwezekani neno likaanza kufundishwa mpaka linamalizika hakuna la kwako. Si kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali ambapo hapajakaa vizuri katika sehemu hizo mbili, nafsi na roho. Kwa hiyo sasa hao watu walikaa, hofu ikawa ndani yao, na ndo pale Biblia inasema kwamba walikuwa na vitu vyote shirika. Kwa hiyo wakaingia kwenye utendaji. Hakuna mtu aliwaambia. Ila sasa hivi ili watu waweze kuhusika na Mungu lazima usemee, upige kelele, ufanye hivi, la sivyo watu wanafanya mambo yao. Sisemi watu wasifanye mambo yao, lakini hakuna mtu anayejali tena mambo ya Mungu, hakuna. Lakini hao watu walijali yani ni kama vile kila mmoja kama tunavyokaa hivi, alafu tukaruhusu nafsi zetu zikajihudhurisha mbele za Mungu kama ninavyosema, na roho yangu ikawa wazi mbele za Mungu, kila mmoja atajikuta anakuwa allocated, yani anaingizwa kwenye nafasi yake. Amin. Kila mmoja anaingizwa kwenye nafasi yake. Utashangaa kuna mwingine atakuja yeye kazi yake anafagia. Kuna mwingine utamwona anatoka huko nyumbani kwake hajaambiwa na mtu, utamwona anakuja na maji ya madhabahuni. Utaona mwingine, yani kila mmoja atafanya katika eneo lake. Kwa nini? Kwa sababu sio itangazwe madhabahuni ndio ufanye, bali unapokuwa umejihudhurisha mbele zake ndipo pale Bwana anasema na wewe. Hilo ni la kwako wewe sasa. Anasema na wewe. Kwa hiyo akisema na wewe ndio unatoka unakuja kufanya. Sio ile ya kulazimishwa. Hii ya kulazimisha ikitangazwa hapa madhabahuni utafanya leo, kesho utaanza kunungunika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ile unaotoka nayo kule kwenye siri kule, ile ni ya kwako na utaifanya kwa furaha na kila kitu, ndicho ambacho walikuwa wamefanya hao. Kwa hiyo kujihudhurisha mbele za Bwana ama kuwa na ushirika, kwa maana ya kuhudhuria ushirika mtakatifu, ina maana kwamba inanitengenezea mimi nafasi ya kukaa na kutumika mbele za Bwana kulingana na ule wito ambaye alioniita, kwa sababu kila mmoja umepandwa katika hema hii, una sehemu na kazi ya kufanya hapa. Una sehemu na kazi ya kufanya hapa. Kwa hiyo unakuwa reallocated katika eneo lako, kila mmoja katika eneo lake. Kwa hiyo kanisa linakuwa limebebwa sasa vizuri, kunakuwa hakuna upungufu katika eneo lolote lile. Sio unakuta paka huyu ndo mchungaji ndo akafanya hivi, mchungaji ndo akafanya hivi, mchungaji. Mimi walikuwa wanafanya vile pale, mimi na deki hivi, wanakuja wanakuta mimi nimeinama na deki, wanasema pale. Mpaka ikawa mchungaji anajitahidi awahi saa 1, kama ni siku za Jumapili saa 1. Yeye akifika anakutana mimi ndo natoka hemani. Ndio mwisho akasema sasa mimi ndo nimechoka kabisa. Sijui je nilale. Wakaanza mpango wakawa wanalala hemani. Kwa nini? Kwa sababu mimi nasikiliza saa zile ninapoambiwa. Maana naweza nikawa nikaambiwa nenda hemani, nenda hemani, nenda hemani. Ndio nafika, ndio naanza kufanya yeye, nafanya hivi, nafanya. Saa nyingine nafika nataka kuomba, siombi kwanza, ndio saa 10 ya usiku sasa hivi ama saa 11 alfajiri. Naambiwa fanya usafi. Fanya hivi. Kwa hiyo mimi nafanya kwa sababu nimetoka nayo wapi? Mbele za Bwana. Amina. Na nafanya nikiwa nafurahia na kila kitu. Kwa hiyo hiyo ikikawatengenezea mazingira, kila mmoja akaanza na yeye kusogea. Haleluya. Kwa hiyo kila mmoja anaanza kujikuta anakuwa reallocated katika nafasi yake. Ni kitu kitachukua muda mpaka mtu uje ukazoee na kuweza kuelewa vizuri, lakini itakutengenezea mazingira ya safari yako kwenda vizuri, hata mbele za Mungu usiende kwa hasara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika haya, katika hii kujihudhurisha, nafikiri vitu vingine niviache niingie kwenye, bado nina nusu saa, nitaimaliza. Kwa hiyo kujihudhurisha mbele za Bwana ama kujihudhurisha katika ushirika kuna tutengenezea mazingira ya kujifunza mbele za Bwana. Kama nime switch on, kwa maana kwamba nafsi yangu iko imejihudhurisha mbele za Bwana. Kama hivi hapa sasa nafsi yako unakuwa imejihudhurisha mbele za Bwana, kama umefungua ndani na roho yako ime switch on, kwa maana kama iko on, ina maana neno ambalo Bwana anasema na wewe unaona kwamba linakuja kwako moja kwa moja. Unaona linakuwa hili ni la kwangu, hili ni la kwangu, hili ni la kwangu. Kwa hiyo hiyo kuhudhuria katika ushirika wa namna hiyo inakutengenezea wewe mazingira ya kujifunza. Kujifunza. Unajua hichi ninachosema na wewe, tuna watu wameokoka, tunakaa sasa hivi tumekaa kama majambazi ndani ya makanisa. Kama majambazi kabisa. Vitu ambavyo hata watu ambao hawajaokoka wanafanya, sisi hatuwezi kufanya. Alafu unashangaa kabla hatujaokoka tulikuwa tunavifanya kule. Sasa nani alituroga? Tukiingia ndani ya wokovu tunaacha. Unaona? Kwa hiyo hii ni tatizo hilo kwamba sasa tunashikiliwa. Unaona? Kwa hiyo kule kwa tunafanya katika hali ya kimwili, lakini sasa huku tunatakiwa tufanye zaidi katika hali ya kiroho, lakini tutaweza kufanya pale mahali ambapo tutakuwa tumejifunza. Na pia itanipa nafasi ya kujengeka kiroho. Itanipa nafasi ya kujengeka kiroho.
Itanipa nafasi ya kujengeka kiroho na pia itanipa kuwa ama itanitengenezea kuwa na nidhamu ya kiroho na nidhamu ya kibinafsi. Itanitengenezea mazingira ya kuwa na nidhamu ya kiroho na nidhamu ya kibinafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nidhamu ya kiroho na nidhamu ya kibinafsi, kwa sababu utakuwa unakuwa makini, yani maisha yako utayachonga, hayataendaenda tu hivi, mara makundi umesikia kundi hili linasema hivi, wewe umeshaenda, wewe unafanya hivyo, maisha yako yatakuwa yamebeba mwelekeo ambao kwa mwelekeo huo basi utaweza kwenda vizuri hata katika safari yako ya wokovu, kwa sababu utakuwa tayari umetengenezewa ama umejitengenezea nidhamu ya mwendo wako wa wokovu. Watu wanazurura zurura, wanahangaika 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 kwa sababu ya hili ninalosema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie la mwisho la saba katika muda huu uliobakia. Haya mengine ila saba ni kwamba jifunze kwa bidii masomo ya kuukulia wokovu, ambayo ndio hii tunayojifunza hapa, sehemu ya masomo hayo. Haya ni mafunzo ya awali kabisa. Jifunze kwa bidii masomo ya kuukulia wokovu. Hii masomo ya kuukulia wokovu, kwa sababu maisha ya kujifunza ndiyo yanabeba tabia yako. Maisha ya kujifunza ndiyo yanabeba tabia yako. Maisha ya kujifunza ndiyo yanayobeba tabia yako. Yohana, andika Yohana sura ya 7, Yohana Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 12, 16, sorry. Yohana Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 16. Maisha ya kujifunza ndiyo yamebeba tabia yako. Anasema mstari wa 16, wacha nianzie 14. Anasema hata ikawa katikati ya sikukuu Yesu alikwea kuingia hekaluni akafundisha. Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambayo hakusoma? Basi Yesu akawajibu akasema, mafunzo yangu si yangu mimi, ila ni yake yeye aliyenipeleka. Mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake, atajua habari ya yale mafunzo, kwamba yatoka kwa Mungu au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu tu.